Leo katika MileleBreakfast.
Imekuwa imeathirika sana. Nitazungumzia kuhusu pale Khalaba, pale Kanduyi, pale mjini, pale Bungoma mjini kuna changamoto sana.
Nini imefanyika jamani? Kuku wamepungua. Hiyo ndio changamoto ambayo inaweza kuwa inakula watu wa Bungoma. Kuku zimepungua ama busaa imepungua?
Hatuzungumzii kuku, hatuzungumzii kuku, hatuzungumzii busaa.
Okay.
Moja kwa moja tunazungumzia kuhusu wadudu. Inasemekana kwamba Bungoma County kuna wadudu ambao wamekuja kwa wingi.
Wadudu wa yupi?
Tunazungumzia kuhusu kunguni.
My God.
Watu hawalali Bungoma.
My God.
Tunapozungumza hivi sasa, watu wa Kanduyi, watu wa Khalaba, watu wa mjini Bungoma hawalali usingizi.
Kwa nini?
Kunguni baba.
Kunguni umechacha. Umechachama.
Ndugu yangu.
Chachamani kule kukua kwa wengi. Dawa ya kwanza ya kunguni ni kuoga na kuishi katika makao masafi.
Hapana. Ya hapana, sio kuoga. Kwani kunguni inakuja kwa sababu ya uchafu?
Uchafu inaleta kunguni bwana.
Nililala kwa nyumba ya rafiki yangu ambaye ni msafi, na ndo mara ya kwanza mimi kuumwa na nadhani ni umbu. Lakini nilikuwa napata shida sana.
Anaoga na aosi nyumba. Lazima nyumba ikuwe safi, we pia ukuwe msafi.
Hey.
So watu wa Bungoma sahizi wanapata tabu.
Hawalali Bungoma County. In fact, imekuwa so serious, the county government of Bungoma inataka kuingilia kati. Watu hawalali baba.
Mama yangu.
Huku Nairobi tunang'ang'ana kuua umbwa, sio? Kule sasa ni kunguni baba. Mombasa ni popo by the way. In fact, imesemekana kwamba serikali ya itatumia shilingi milioni 20 kujua hizi popo zinatoka wapi. Kufanya research ya popo. Sasa tukienda Bungoma ni kunguni baba.
Hii ya kunguni ni kuoga tu. Watu wa Bungoma tupende maji, tuoshe manyumba, tuishi katika makao mazuri. Hakuna haja ya county government kutumia pesa yote katika kushughulikia mambo ya nini ya kunguni. Please.
Ushaipitia shida ya kunguni wewe?
Oh my God, unaniuliza? Unaniuliza?
Hao watu ni shetani. Hawa wadudu wanasema Mungu alitengeneza vyombo vyote lakini kunguni hapana. We, kunguni.